Sasa wanaendelea na zoezi la kupaka rangi wakati tukisubiri kutoa hivi vipuri.
Ndio. Sawa.
Na maelekezo yetu kwa mkandarasi ni kwamba atakapotoa hivi vipuri tufanye kazi usiku na mchana ili ikiwezekana tuikamilishe chini ya kipindi cha mkataba ambayo ilikuwa ni wiki 20.
Kazi za kwanza za kutoa pleti zote zilizoharibika tumeshafanya na tumebadilisha pleti mpya hapa deki fua piki na deki ya kule na fua piki. Kazi sasa hivi vifaa tulivyoagiza kutoka nje ambazo zikiwemo ni engines. Engines zitafika mwisho wa mwezi na kuna container liko bandarini tayari ambazo zina zile ramps, milango ya mbele ni pre-cut.
Ndio. Okay.
Zenyewe tutazitoa ndani ya muda mchache sababu tayari ziko bandarini. Na kuna vifaa vingine vilikuja kwa ndege vya kufanya overhaul ya zile pump jet. Wenyewe vimeshafika na kazi ya overhaul imeshaanza. Kwa hiyo natarajia mwisho wa mwezi
Overhaul mnafanya hapa, mnafanya wapi?
tunafanya workshop.
Workshop yenu ziko pale, sio?
Yes. Zipo ndio.
Tunaweza tukaziona, sio? Oh. Sawa.
Kwa hiyo tunatarajia vile vifaa vingine vikitoka basi ndio tuweke nguvu usiku na mchana ili tuweze kumaliza kwa muda mchache. Nafikiri vifaa vyote vikitoka ndani ya mwezi mmoja hii kazi itakuwa tumeweza kuimaliza.
Kwa vile this is August, kwa vile mwezi mmoja mwisho wa Septemba itatoka.
Yeah. Kwa hiyo September, end of September vifaa vyote na tutakuwa tumevipata site. It means the whole of October tunaweza kumaliza hiyo kazi. Changamoto zingine sisi ni hivi vifaa vikifika ndio kazi tumalize.
Okay.
Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni vile vifaa kufika, kwa hiyo tayari viko njiani na vingine vimefika, kwa hiyo sasa hivi kazi inaendelea.
Sawa.
Ndio.
Nimefurahi. Haya, na mimi niongee. Kwanza mimi nimefurahi kuja kuona kazi, ingawa sijatembelea sehemu nyingi, lakini tutakwenda tutaangalia, lakini mpaka sasa hivi kulivyoona kidogo, naona kazi imefanyika, na nikushukuru sana mkandarasi kwa kufanya kazi hiyo.
Sema nishikie simu yangu hapa.
Nishukuru TEMESA kwa kufanya kazi hiyo, na kama ulivyotuahidi kwamba baada ya vifaa vyote kufika utafanya kazi usiku na mchana ili mwisho wa mwezi wa 9 kazi hii ya ukarabati kivuko hii cha MV Kazi, si ndio, kitakuwa kimekamilika.
Ndio.
Kwa vile tuendeleeni kuhakikisha kwamba tunamaliza ukarabati huu, tunakipeleka kivuko na kinafanya kazi kutoa huduma kama ilivyotarajiwa. Lakini jambo moja ambalo mimi nimelifurahia, pengine si kwenu nyinyi, kwa utoaji wa huduma kivuko kile cha C-Tax mnakesi, C-Tax ni jambo zuri.
Sita.
Yaani miezi 5 iliyopita hapa palikuwa na changamoto kubwa na maneno yalikuwa mengi sana. Wananchi wa Kigamboni walilalamika sana na walistahili kulalamika kwa sababu huduma ilikwenda kwenye kiwango cha chini sana. Sasa baada ya kuingiza C-Bus kwa hali C-Tax, sorry, sio C-Bus, C-Tax, hali ya huduma imekuwa mzuri sasa. Na ukiuliza watu wengi wana maoni kwamba sasa kazi inaenda vizuri. Hatua inayofuata sasa, nafikiri uko wakati umeshafika sasa, tubadilishe mfumo wetu. Si basi zile C-Tax zilioko pale sasa ziwe za kudumu. Wananchi waweze kuchagua kama wanataka kwenda na kivuko hichi cha TEMESA is fine, lakini wale ambao wana safari za haraka haraka waweze kutumia C-Tax. Na ninavyoona ama ninavyotaka hasa huko mbele tuweke private sector. Naamini private sector tukiweka TEMESA wakiwepo, ushindani utakuwa mkubwa na hakuna haja ya kulalamika TEMESA au kuwa na wasiwasi. Watanzania watakuwa wanasafiri, mkiweka usafiri mkubwa ama usafiri ukiwa rahisi, Watanzania watakuwa wanasafiri kutoka sehemu moja Dar es Salaam kwenda Kigamboni. Mtu anaweza kwenda mara mbili mara tatu. Kwa vile mimi kama waziri nimejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kuanzisha C-Tax pale, lakini nataka kwenda hasa private sector. Sasa yuko pale mzee Bakhresa, lakini akija Bakhresa wa pili, akija watatu, akija wanne, wache waje tu. Tukifungua usafiri, watu watasafiri zaidi kutoka sehemu moja ya Dar es Salaam kwenda Kigamboni ama kutoka Kigamboni kuja Dar es Salaam, na uchumi utakuwa. Kwa vile naomba sana TEMESA ili sio msiwape shida, naenda ukaa na bandari, naenda ukaa na Marine Service pale, halafu na nyinyi tutakaa pamoja, tutamruhusu mzee Bakhresa ataanza kujenga karibu ya maktaba pale. Sasa mtu akitoka kwenye C taxi anaenda zake, anachukua basi, anaendelea na biashara zake. Watu wenye magari, wenye mizigo mingine watakuja tu kwa TEMESA, wala tusiwe na wasiwasi. Kila tukifungua zaidi ndio biashara itakuwa. Kwa vile mimi nimekuja makusudi kuangalia kazi mbili, kazi ya ukarabati na kazi ya pale inayofanywa na C-Tax.
Kwa vile hili ni jambo kubwa, na msiwe na wasiwasi. Najua pengine mna wasiwasi hamna kazi. Hapana, kazi itakuweko tu, tena zitakuwa nyingi, kwa sababu watu sasa unaopa alternative ya kusafiri kwa kutumia sea taxi, kwa kutumia vivuko vyetu vikubwa. Kila mtu, sio bwana. Nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunafanya wananchi wapate huduma kwa urahisi zaidi. Kwa vile hili ndio nia, na tumejaribu na tumeona inafanya kazi vizuri, kwa vile tunaendelea hatua ya pili. Hatua ya pili sasa ni kumfanya mzee Bakhresa ama mwingine yoyote atakayekuja afanye kazi pale permanent. Na tena sasa tunaenda kuangalia uwezekano kama kutakuwa na changamoto za kiusalama, aanzie pale maktaba. Watu wanachukua kwenye basi, wanapata kivuko, wanakuja zao Kigamboni. Mtu anatoka Kigamboni anakwenda mpaka maktaba pale, anapanda basi, anaendelea na shughuli zake. Huu ndio mtazamo wangu kama waziri, na ndio naamini utakuwa mtazamo wa serikali, wala haina shida. Haya.
Ujenzi huu unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka, mwanzoni mwa mwaka ujao.
Gharama shilingi ngapi?
Gharama ya mradi huu ni US dola milioni 5.
Na client ni nani?
Client ni Tanzania Port.
Tuweke vizuri sasa ili iende vizuri kwamba inategemewa kukamilika fulani fulani.
Ndio.
Kuona mbali na kuanza kujenga floating dock ambayo itatumika kwa ajili ya kupandisha tugboats na vyombo vingine mbalimbali kwa ajili ya kufanya matengenezo. Zamani au miaka yote mpaka mwaka huu ninavyozungumza, labda mwezi huu tutakuwa na tagi moja itakwenda Mombasa kwa ajili ya matengenezo, kwa sababu hapa nchini hatuna chelezo chenye uwezo wa kuwezesha tagi ile kutengenezwa. Kwa kulijua hilo floating dock, kwa kujua hilo TPA sasa ameamua kujenga floating dock mpya kama alivyosema mtaalamu, ina gharama ya takriban dola milioni 5 na mwezi Januari itakuwa imekamilika. Ikikamilika hii, maana yake nini? Tagi zote zilioko pale ambazo zinatumika sasa hivi kuingiza meli na kutoa meli ndani ya bandari ya Dar es Salaam, zilioko Tanga, zilioko Mtwara, sasa hazitokwenda tena Mombasa. Zitafanyika, makarabati utafanyika hapa Dar es Salaam juu ya floating dock hii. Hili ni jambo kubwa. Sasa muda mrefu ilikuwa tunalihangaikia. TPA wameona na wameanza kutekeleza. Kwa vile tunaamini itapofika January floating dock itakuwa imekamilika. Lakini sisi sasa kama ndani, sababu mimi waziri lakini naongea kama TPA, sababu nasimamia TPA. Kazi iliyoko mbele yetu ni kuwatayarisha watu. Lazima tutayarishe wataalamu wazuri wa marine engineering, lazima tutayarishe wataalamu wazuri welders, lazima tutayarishe wataalamu wazuri naval architecture, lazima tutayarishe wataalamu wazuri ambao wana uwezo wa kujenga vizuri. Sababu ikipandishwa meli kwenye floating dock inachukua masaa, lazima ishuke. Sasa ukiwa huna timu ya wataalamu wote hao, itakuwa floating dock yako haifanyi kazi inavyotakiwa. Sasa tutaenda kukaa ndani, tutatayarisha timu mzuri yenye vijana wazuri na wenye uwezo na vijana ambao wako very efficient na aggressive. Hatutaki vijana ambao wanakuja hapa wanazoasoa, hapana. Ili tutajipanga wenyewe ndani, naamini tukijipanga, Watanzania wako wengi, wako wazuri na wana uwezo mkubwa. Tutaleta vijana sasa, boti zote zote hizi nyingine baada ya kwenda Mombasa tutazipanga au tutazifanyia kazi hapa Dar es Salaam kwa kutumia floating dock hii ya TPA. Mimi ninawapongeza sana TPA sababu hili jambo nilipiga kelele kama miaka 4 iliyopita, lakini leo nimeona sasa tunaelekea kuzuri. Hii ni hatua mwanzo. Hatua ya pili tutakwenda kujenga floating dock kubwa ambayo itakuwa na uwezo wa kupandisha hata meli. Hizi meli zinakuja sometimes zina shida shida, zinakwenda Mombasa. Lakini tukiwa na floating kubwa zaidi, tutaweza hata hizi meli kuzipandisha hapa na tukafanyia ukarabati unaotakiwa. Mimi nashukuru sana TPA na nimefarajika sana leo kwa kutengeneza hii floating dock. Ingawaje sio kubwa sana, lakini angalau tumeanza. Asanteni sana.